Karibu Tuzo Online.
Dhidi ya Dodoma Jiji mmepoteza magoli 2-1. Tuambie tathmini yako kama msemaji kwenye kile ambacho kimewasibu leo hii mbele ya Dodoma Jiji.
Kwanza alhamdulillah, mchezo umemalizika salama. Hakuna mchezaji ambaye amepata majeraha kwa namna ambavyo tumeona, hakuna mchezaji ambaye ametolewa kwa namna labda alikuwa amepata injury. Kikubwa ni football. Unapokuwa muumini wa mpira wa miguu basi matokeo ya mpira yale matatu huwezi kushindana nayo. Kuna muda utashinda, kuna muda utadraw, kuna muda utapoteza. Kwa hiyo leo kwa bahati mbaya tumepoteza. Kinachotuma sisi ni kupoteza katika dimba letu la nyumbani la Uhuru, eneo ambalo tunaamini tungeweza collect alama nyingi zaidi, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma wana timu nzuri, wameweza kutuchallenge, tactical wako vizuri, technical wako vizuri, na mwisho wa siku wameapproach vizuri mchezo. Walikuwa washamaliza kila kitu kipindi cha kwanza, dakika 30 tu walikuwa tayari walishamaliza mchezo. Sisi tunaanza kugain momentum, wao tayari walikuwa washamaliza kila kitu. Kama nilivyotangulia kusema awali, alhamdulillah mchezo huu umeisha. Tunakwenda break ya muda mfupi, then mchezo wetu unaofuata dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba. Nina imani tutakwenda kupata matokeo huko kwa sababu tushai kwenda upande ukanda huo kanda ya Ziwa. Tumepata matokeo dhidi ya Geita Gold, lakini pia tumepata sare dhidi ya Tabora. Kwa hiyo tunaamini tunaweza kwenda huko na kuweza kupata matokeo. Kikubwa ni kumshukuru Mungu kile ambacho tumekipata.
Leo uliposti video jana baada ya mazoezi yenu ukasema hii ndio hali ambayo tulikuwa tunafanya mazoezi tukijiandaa na mchezo wa kesho, kwa maana mazoezi yenu ya mwisho mmefanya katika hali ya mvua, lakini wakati wa mchezo imeonekana tofauti. Inaweza kutengeneza athari kidogo.
Of course yes, mnafanya mazoezi kwenye mazingira fulani, lakini mnakuja kucheza mechi kwenye mazingira tofauti. Jana hatukuweza kutrain mpaka mwisho kabisa. Kuna sehemu tulikwama kutokana na hali ya mvua, lakini pia uwanja umekuwa affected. Hivi ndio tunasema zile natural situation ambazo huwezi kushindana nazo. Kikubwa hili limepita, tunajiandaa kwa ajili ya mambo mengine ambayo yanakuja huko mbeleni.
Dodoma Jiji wamekuwa mwiba sana kwenu. Msimu uliopita wamechukua alama 6, msimu huu pia wameanza vivyo hivyo na alama 3 ugenini, kwa maana nyinyi mkiwa nyumbani. Hili linaleta changamoto gani kwenu?
Of course kama nilivyosema mwanzo, Dodoma ni moja ya timu ambazo zimejengwa vizuri chini ya Mwalimu Melis Medo, wamekuwa Dodoma ya ushindani sana. Kwa hiyo tunaamini kwenye mpira unaweza kushinda ugenini, unaweza kushinda nyumbani. Kama tumewahi kushinda ugenini, pia unaweza kwenda kucheza na Dodoma Jiji ugenini na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunajiandaa, ili limeisha, tunajiandaa kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Dodoma Jiji kwao. Naamini kuna surprise tunaenda kuifanya Dodoma pale pale.
Surprise mnapelekea?
Yes.
Kuna namna inashusha morali ya pale mlipohitaji kujiweka, kwa maana ya kwamba mpo kwenye top 4 na tunaamini kwamba ndio malengo yenu kusimama pale kwenye top 4, na umeenda mbali zaidi ukisema bingwa msimu huu anaweza kuwa KMC. Mchezo wa leo, alama ambazo umepoteza hivi leo inashusha yale malengo?
Oh, yes. Oh, unajua unapo drop point tatu kwenye football ni nyingi mno, ni nyingi mno. Oh, zinaweza kufanya uwe bingwa, zinaweza kufanya ukacheza playoff, zinaweza kufanya ukashuka daraja. Kuzipoteza alama tatu kwetu zimetuuma. Huenda tungeshinda huu mchezo, tungekuwa kwenye eneo zuri zaidi, tungekuwa na alama 18, lakini kwa bahati mbaya huu mchezo umeisha. Kama nilivyosema, tujiandae kwa ajili ya mchezo ujao inshallah.
Swala mvua ili mngeongea na Simba, wamethibitisha kwamba ni swala lao.
Hapana, sisi tunaamini kwenye mambo ya Mungu. Hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Unajua tumekuwa tunalalamika umeme umekuwa mgao, yes? Unajua kwa sababu mito ilikuwa imekauka. So kupata mvua ni jambo la kumshukuru Mungu. Huenda kama tuliambiwa mgao utakuwa miezi 6, unaweza ukawa miezi 2 kwa sababu mvua zimepatikana.
Kwa ile kauli ya Ahmed Ally ninyi kwenu haijaingia?
Wala mimi sijaisikia hiyo kauli kabisa, sijaisikia.
Neno lako la mwisho kuelekea kwa michezo inayofuata, hususan kwa mashabiki ambao wameendelea kuwapa support kwenye uwanja wa nyumbani. Sasa mnatoka nje ya Dar es Salaam.
Of course tumeona mashabiki wetu wamekuwa wanajitokeza. Ukicompare KMC last season na sasa hivi, hata nyinyi mmekuwa mashahidi, idadi ya watu imeanza kuongezeka. Tutatafuta namna ya kuanza kuwa na mashabiki pia mkoani, wale ambao watakuwa wanajitokeza kwenye mechi nyingi pia tu tunawachukua tunawapeleka mkoani kwenda kutupa support, hasa hii mikoa ya karibu ambayo tunaweza kuwalipia nauli inshallah. Mungu, tutaongea na uongozi wa club au management ya juu tuone kwa namna gani tunaweza kulifanya hili jambo.
Bila shaka ile idea ya kispika, kwa maana baada ya mchezo wachezaji wanazungumza na mashabiki wao, ni idea yako.
Of course.
Nikupe hongera.
Asante sana.
Tuambie nini ambacho ulikiona kinapaswa kufanyika kwa ajili ya kurejesha, kwa maana wachezaji wanatoa ya moyoni kwenda kwa mashabiki wao.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kutenganisha kati ya mashabiki na wachezaji. Sehemu pekee ambayo unaweza kuwaunganisha zaidi wachezaji na mashabiki ni eneo la uwanja.
Nimekuja na hiyo idea kwa maana ya kutaka kutengeneza daraja kati ya mashabiki na wachezaji wa feel vile ambavyo tunapata matokeo ya chanya, wa feel wako sehemu ya timu, na pia tukipoteza mchezo wa feel kuwa sehemu ya timu. Leo tumepoteza, lakini still tumekwenda kuongea na mashabiki wetu kuwaamini kwamba leo ni siku mbaya ofisini, inshallah next time watakuja watafurahi sana, na wametupongeza kwa kile ambacho tumekifanya.
Na wamekuwa waelewa. Kila la heri.
Asante.